Kuna mtu anaitwa diwani kwenye maeneo haya, yeye anafanya ndio Wizara ya Ardhi, ndio mkuu wa wilaya, ndio DC, ndio mbunge, ndio mahakama. Na kazi yake kubwa ni kuvamia maeneo ya watu, kushawishi wananchi, kutengeneza kesi, kuchukua pesa za watu.
Ndio diwani.
Sio diwani wa kata hii, yeye anaitwa jina diwani. Ndio anavuruga masuala ya ardhi kwenye maeneo haya. Naomba nitafutie.
Sawa. Huyo bwana ikifika Jumatatu au amefika ofisini kwangu. Sawa, na usijie hakikisha Jumatatu huyu anayejiita diwani au amefika ofisini kwangu saa 2 asubuhi.
Labda Mheshimiwa Mbunge, nilisema nifike ili nione kazi kubwa ambayo mmeifanya. Najua umenijulisha pale kwenye mkutano, umejulisha wakati mwingi na mkuu wa wilaya amenijulisha kwa kazi imefika maeneo mazuri. Lakini sana mimi nifike ili nione ile kazi ambayo imefanyika, ili ninapoulizwa na wakubwa niwe na majibu ya msingi ya kazi hii imefikia eneo gani.
DC ndiyo mgogoro mkubwa kuliko yote huku Mabwepande, almost eka 5,000 ambazo zina comprise kutoka Mabwepande mpaka Msumi, zinaingia mpaka kwa Isa kule kwenye jimbo la Isa. Kwa kusolve hii tumesolve mgogoro mkubwa kuliko yote ya Mabwepande. However, kuna ile midogo midogo kama NSSF pale. NSSF pale ni kwamba walibaini kwamba ni eneo la NSSF, wakawabomolea wananchi. Okay? Alafu of the recent amekuja mtu mmoja Karamagi ambaye eneo lile walilowabomolea wananchi wakifikiri ni NSSF la Karamagi. Na anasema nataka eneo, na ndio aishawaroketi watu. Kwa the issues kwenye clinic yetu ile, kila kitu kitaenda vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
So I should thank you for the clinic kusema kweli.
I will come.
Ita solve mambo mengi.
Sawa.
Otherwise nikushukuru sana.
Asante sana.
Haikuwa kazi rahisi kwa mgogoro huu kuisha. Tunafahamu kwamba kazi za ardhi zote ziko chini ya mikono yako na haya ndio maelekezo yako. Lakini pia nishukuru Mheshimiwa Mbunge, tumeshirikiana sana vizuri kwa kwamba tunamaliza mgogoro huu, kwa sababu sisi mtaji wetu ni wananchi. Kisha kuwa wananchi wako salama, hata serikali itaingia madarakani vizuri. Ziko hizo mistake kweli zinatokeaga, lakini naamini kwa maelekezo yako zitakaa vizuri. Lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya huyu tangia aje migogoro ardhi imeisha sana, kama alivyozungumza mbunge. Mgogoro mkubwa hapa ulikuwa ni DDC, lakini kuna midogo midogo pia tumeimaliza kwa kupitia meza. Hata sasa hivi tuko kwenye utekelezaji, wananchi wanalipa kwa asilimia ambayo tumeweza kukubaliana. Mkuu wa wilaya amekuwa ni mtu wa kutumia busara, sio nguvu.
Kwa wananchi wa jimbo la Kawe na wilaya ya Kinondoni, nilisema kule Mbeya, hapa tuliposimama, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni huyu bwana, mheshimiwa diwani huyu bwana, mheshimiwa mbunge yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa. Wananchi wowote wenye shida zao, hawa ndio viongozi. Tuepuke sana kutengeneza uongozi ndani ya uongozi. Wako watu wenye kuwa mafundi wa kusema, wanapenda kuwakusanya watu na kutengeneza uongozi wa kuwadanganya, kuwapotezea muda, kuwachangisha pesa, naenda Dodoma kuona waziri, naenda mahakamani, wanawapotezea muda na madhara yake huwa ni makubwa. Ukisikia sehemu yoyote nyumba 100 zimevunjwa ama nyumba 200 zimevunjwa, kulikuwa na harakati za watu kuwadanganya wananchi. Kwa niendelee kutoa wito, siku mmemchoka huyu mwenyekiti, iteni mkutano wa wananchi, uiteni mkuu wa wilaya, elezeni mapungufu yake, mumpumzishe, mpate mwenyekiti wa muda ambaye ataongoza kwa mujibu wa matakwa yenu na sheria. Lakini kwa sasa, kwa sababu tuna viongozi wote wako madarakani, tujifunze kuwasikiliza.